Yangu ya kwanza kuonaga msee akipotea kwa crime yenyewe amepoteza maisha. Ilikuwaga for that time nilikuwaga young, nilikuwa naishi Kayole.
Kayole.
Eh, Kayole. Tipsy fulani ilikuwa inashindaga imefungua gate. Ilikuwa one night. Hiyo choche ilikuwaga yani ni ya manotorious saa zote usiku ikifika ni ile yenye hadi hufai kukaa nje usipatane na watu kwa njia. Kabaki juu amedai usiku imefika hivi tumetulia tusha doze hadi usiku tulisikiaga nduru moja. Ndo amepiga nduru nikaa kwa worst situation unaona. Nikaa ni mlevi, nikaa si mlevi unaona. Si hakuna watu walitokaga juu unajua wenyewe ghetto watu wakisikia nduru wale wengi wanang'ang'anaga kukaza milango. Wang'ang'anage ati unasikia milango zinalialia unajiambia watu ni kutoka kuniokorea. Ukiongojea utapata una lako. Ukisikia mlango zimegongeshwa gongeshwa, mageti zimegongeshwa unajua huyo mtu ni kufunga alikuwa anafunga, si kuniokorea. Hadi sisi tulisikiaga nduru but hatukutokaga hadi kuchungulia hivi hakuna mtu alichungulia chungulianga. Ni ile asubuhi tumeamka ni obvious mimi ndio mkidi, toka endea breko. Kutoka hivi for that time mother alikuwa hai. Sasa nile uko mtoi kabla utoke lazima kwanza bado uchungulie. Bado uchungulie. Umechungulia kwa hiyo shimo ya kino na jamaa hapo nje ni ngware. Ametandaza chini. Ametolewa nguo toka juu mpaka chini. Luku hana luku hadi moja, hana kitu yani. Hakuna kitu alikuwa amebakishwa nayo. Ako hapo nje ametanda. Sasa mimi bado ni mkidi, mimi sina rada boy ametandaza mbona. Kupitia napata kwa kuna mawe aligongwa damu ina flow tu chini, imeflow kuna design imejichora. Kaga hivi ile yenyewe kuchunguza chunguza. Isemekanaga ni mamorio wake walimada. Crime za mademu ni deadly ujuaji. Ukisikia ni mdemu ameamua kukusafirisha, mdemu uogope. Mdemu hadi anaweza, unajua wizi ya mademu ni aina mingi. Mdemu hadi anaweza marika kwako siku 3. Ushabonga fine. Mwambie mimi naweza kusunda unaona. Umempeleka kwao kidogo kidogo anaona pesa unanijenga nikia. Amepata uradi kwako unaona. Unapata hadi dem ndio akumarikie. Bado alikuwa amemarika kwingine na mtu wake bado wako. Unaona? Mtu wake ni bad na bado wana nego na mtu wake. Yenyewe ghetto unajua ukishamari si ati inamaanisha nakuweka kwa nyumba kwangu tuishigi na wewe, unaona?
Mm.
Maboi wengi ghetto wamemarika unapata denge ako na keja yake na boy ako na keja yake.
Na ni wife ya mtu.
Na ni wife yako.
Ehe, ehe.
Inabaki sana sana ukipata youth man unampata kwa denge, saa zingine unampata kwake. So unaona huyo denge ataenda amarike kwingine, unaona? Unapata hadi wamechora hiyo mchoro wakiwa na mtu wake. Mwambia sasa vile tuko kwa dimanga wakide huwezi kama tupate kwa dima. Lazima tufikirie. Sasa umemarika kwako siku 3. Umemwachia, umemtrust hadi unaanza kumwachia key. You after 3 days obvious utaanza kuingia shughuli. 3 days sana sana si ndio unafanya hadi mtu akimarika siku 3 hivi ako makejani aende hadi pahali. 3 days utaanza hadi kumwachia kiali. Unamwachia ushamtrust, watu wa maarea washamjua. Unapata ukirudi umehamishwa.
Okay, karibu kwenye XPLAINED+254, mahali ambapo wanakuletea story za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Leo nimetembea mtaa, nimepatana na G3. Tulikuwa naye pale part 1, tulibonga naye kidogo, tulikuwa naye pale Dandora area yake, tukabonga bonga kidogo. Leo pia amenikaribisha. Tumepiga part 2 yake, tutapiga part 2 yake, sorry. Tutapiga part 2 yake. Atueleze tu basically pale mtaani crime iko aje, watu wanaingia kwa crime aje, mavijana wanaingia aje, mademu wanaingia aje, na tujue kama crime ya mademu na maboy kuna venye inatofautiana ama pia ni the same, they do the same thing, they carry it the same way ama they carry it in a different way. Anyway, tutampatia time atupatie story yake, atupatie experience yake ya pale mtaani. And kindly, if you are new here, make sure una subscribe, like, comment na kushare show zetu ndio ili zifikie wasee wengi hapo nje, zibonge nao, ziwatahadharishe na hata pia kuelimisha.
Anyway, wacha nipatie hii fursa ama huu muda nimkaribishe. Karibu bro, tuambie tu majina, unaitwa nani, mtaani gani, tukiendaenda tu through.
Niita G3.
Ehe.
Jina ya mtaa, jina ya utotoni ni Dede. Unajua bado kuna wale wamekaza tu na ile jina ya utotoni wadaingi kutoka kwa Dede, unaweza niita Dede.
Ehe. Ehe.
Bro, sasa jina yangu real official sasa ni Teddy.
Teddy.
Hiyo Dede hutoka hizo double D mbili.
Ehe.
Kabaki imekuja imekuwa Dedesa. Imekuja imebaki tu ni Dede, unaona.
Ehe. So wewe ni Teddy, wewe ni G3, wewe bado ni Dede.
Mimi ni Dede.
Lakini pale mtaani ni gani imeshika sana?
G3 na Dede hizo zimeshika.
G3, G3 na Dede. Anyway, kwa mtazamaji ama for our viewers, if you are new, make sure una subscribe, una like, comment na kushare as we go by. So G3 bro, kuna time fulani ama kuna show fulani niliona ukipiga, ulikuwa unaelezea a lot of experience pale mtaani venye umepoteza maboy, pia venye ume experience maboy waki lose life pale juu ya crime. Hebu tupeleke tu scenario yako ya kwanza kuona msee kupoteza msee ama kuona msee akipotea kwa crime ilikuwaje bro?
Mi yangu ya kwanza kuonaga msee akipotea kwa crime yenyewe amepoteza maisha. Ilikuwaga for that time nilikuwaga young, nilikuwa naishi Kayole.
Kayole.
Kayole. Tipsy fulani ilikuwa nashindaga imefungua gate. Ilikuwa one night. Hiyo choche ilikuwaga yani ni ya notorious saa zote, usiku ikifika ni ile yenye hadi hufai kukaa nje usipatane nao hapo kwa njia. Kabaki wamedai usiku imefika hivi tumetulia tusha doze hadi usiku tulisikiaga nduru moja. Ndio amepiga nduru nikaa kwa worst situation, unaona. Nikaa ni mlevi, nikaa si mlevi, unaona. Si hakuna watu walitokaga juu unajua wenyewe ghetto watu wakisikia nduru wale wengi wanang'ang'anaga kukaza milango. Wang'ang'anage ati unasikia milango zinalialia unajiambia watu ni kutoka kuniokorea. Ukiongojea utapata una lako. Ukisikia mlango zimegongeshwa gongeshwa, mageti zimegongeshwa, unajua huyo mtu ni kufunga alikuwa anafunga, si kuniokorea. Hadi sisi tulisikia ganduru but hatukutokaga hadi kuchungulia hivi, hakuna mtu alichungulia chunguliaga. Ni ile asubuhi tumeamka ni obvious mimi ndio mkidi, toka endea breko. Kutoka hivi for that time mother alikuwa hai. Sasa nile uko mtoi kabla utoke lazima kwanza bado uchungulie. Bado uchungulie. Umechungulia kwa hiyo shimo ya kino na mjamaa hapo nje ni ngware. Ametandaza chini. Ametolewa nguo toka juu mpaka chini. Luku hana luku hadi moja, hana kitu yani. Hakuna kitu alikuwa amebakishwa nayo. Hapo nje ametanda. Sasa bado ni mkidi, mimi sina rada boy ametandaza mbona. Kupitia napata kwa kuna mawe aligongwa damu ina flow tu chini, imeflow kuna design imejichora. Kaga hivi ile yenyewe kuchunguza chunguza. Isemekanaga ni mamorio wake walimada.
Okay.
Ile yenye mnaweza kuona watu shughuli utamani kuwatoka. Uone hii pesa tumechukua lakini mimi hii share iko poa peke yangu. Unajua ni wale watu wanaonaga hivyo. Hii share yangu ni kani yangu peke yangu. Anasikia udu watu wakigawana, mkigawana vile mlikuwa, anaona nikaa haiwezekani. Kabaki gie. Maana usiku alipata beating akabaki ndio alikuwa amejisikia kujigirimbia. Na wenzake ndio waache kaa lesson. Ibaki amemtoa nguo zote. Amwacha hivyo akiwa amededi hapo nje. Mimi kutoka hivi ndo nikaona saa hapo hivyo hadi nilikuwa naambiaga mother, mimi hadi crime. Hakuna pale itaifika hadi mimi usikie niko kwa crime.
Okay. So bro, kwa hivyo unaniambia pale ghetto nduru zenye zikipigwa pale nje watu wakijua kuna scene inaendelea, mostly watu hukaza milango, as in ndio watu wana lock vizuri.
Watu wengi wakisikia nduru hawang'ang'ani ati sika pahali ka ushago hivi. Unajua ushago ukienda unasikiaga nduru moja hivi watu washaanza kuja mbio, mtu hadi akuja ametembea ashachukua kenye iko karibu na yeye anakuja mbio, unaona, juu ya nduru tu.
Ehe.
Lakini mtaa unaweza kujanga hadi zito ghetto anthem, yenye ni ghetto anthem. Juu nduru nasikia nduru, mtu badala atoke akuokoree, mtu badala atoke hadi angalie nini inaendelea kana anaweza okorea.
Ai, mtu anakimbia akafunge mlango. Eh? Yeye hadai kujua, eh? Yeye anakimbia tu akafunge mlango pahali yako ajue tu yeye ako pahali safe. Ako pahali safe. Kuna scene mingi tumeona hadi kuna maboy fulani matwins walimadango hadi matwins na kuzo mmoja.
Ehe.
Umadi wangu makejani ni ile yenye mmoja wao ndo alikuwa dhegi.
Ehe.
Makarao bado nafaa niwaambie walai wanafaa wateke mistaken identity. Si kitu ya kurudisha ghetto kwa mayouth, tunawaambia hii ilikuwa mistaken identity.
Mhm.
Mistaken identity ilituma maboy. Inasemekana huyo boy ameingia huko ndani. Ameingia huko ndani. Na kwa mavijana wengi kwa nyumba, lazima ni kuchora wanacho. Kumbe yeye ameingia kuna makuzo hapo, wako familia, wamedi, wako tu story tu, unaona. Sasa mwenye alidungia makarao akamwambia, si yeye ndo aliwaambianga ni kuchora wanacho, kuchora wanachora. Makarao walikam na ubaya, ubaya. Ile yenye hadi badala wabisha mlango ukamjua ameingia, pata mayut ndani. Makarao hadi wadai kusikia kitu, wadai maboy wa sarende na ndani ya kecha. Wadai maboy wa sarende, wameingia wameanza kunyambisha huko ndani ovyo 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 ovyo. Maboy alikuwa maboy wanne.
Mhm.
Mmoja ndo aliponea mwenye nyumba. Mwenye nyumba aliponea juu alikuwa ametoka, yani ile unaweza sema juu genje inafungangu, acha mimi nitoke nikanunue
Oh, okay, ehe.
acha nitoke niende duka, sawa.
Ehe.
Sasa kutoka kwenda duka si ni ile yenye yeye kurudi. Anafika. Anapata manjegi washaingia kwa nyumba wanabongea makeja. Wanabongea makejani. Sasa ni yeye ni ang'ang'ane vile atasafisha white kwanza marise. Siku hadi yeye haiko kwa hesabu, unaona. Makarao ashamaliza maboya ametulia tulia hapo makejani. Maboya walijaga noma na kiatika hiyo tipsi sana. Juu yenyewe hadi kama mtu ni mhalifu design gani, before muitanie amalizwe.
Mm. So kuna vile inaonekana ni caretaker aliitana.
Inafaa. Kiatika ndio itanaga.
Oh, okay, ehe. So ehe.
Sasa nakwambia ukiwa yani hadi uko well off, Sio itania mtu abakishwe, sio itaka kumaliza mtu uhai,
Mm. Mm. Kwa hivyo unasema ama maboy waliuawa pale, mwenye nyumba ndio aliponea juu alikuwa ameendea kitu.
Alitoka ametoka kwenda kwa duka.
So hao wenye waliangushwa walikuwa wangapi?
Hao wenye aliangushwa walikuwa watatu.
So wanne ni mwenye nyumba na aliponea.
Na aliponea.
Na kwa hao wenye wanaangushwa nani ni mwizi?
Kwa wenye wameangushwa ndio kuna ule mmoja ule mmoja dhegi, unaona?
Ehe. Ehe.
Kuna matwins wawili, matwins si madhegi.
Ehe.
Na sasa ule dhegi sasa ule kuzoea wa matwins, unaona? Ni ile yenye makarao washamaliza simu. Washaondokea juu mraia imekuja imebo. Mraia, unajua mraia wa kwanza akishakuja apatie karao. Mwambie ai, huyu naye alikuwa mwizi, hao wengine kuwa wai. Kwanza karao lazima aondoke hapo kwa simu. Ndio kusiende hivyo ageuzie. Unajua kunaendaga hivyo unabaki yeye karao sasa atoke mbio. Karao sasa atoke mbio.
Okay.
Ame madam si mwizi, unaona? Karao kwa mbongo si mwizi, kabaki ndio ameondokea ikakakaga. A few minutes ndio chifu wa mtaa anatokea. Chifu hadi yeye mwenyewe alikuja akahakikisha hao maboy hawakuwa waizi. Unaona? Na kitu ya kwanza makarao walikuwa washadunga makijani, unaona? Karao ashaingia ameshika bunduki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kijana ana bunduki, Kijana ana bunduki pale makejani, unaona? Karao na kijana ashaitikia, unapata gadi yenyewe hadi kwa idhegi. Mtu aki resist arrest, Inakuwaga lazima ureact, unaona?
Mhm.
Mtu akiona mkianza kusumbuana na mtu lazima ureact, utoe kani silaha ulikuwa nayo sasa ndio unatoa unamwambia mjamaa, mimi unanijenga ama basi kasi hivyo basi acha ikuwe vile itakuwa.
Ehe.
Ikuwe vile itakuwa, unaona?
Ehe.
Makarao ameingia ameangusha maboy. Maboy amekujua hadi wamekuwa Mahindra inabaki yeye ripoti inakaa ni mistaken identity.
So unasema naye karao akishajua hivyo yeye naye inabidi aingie.
Inabidi aingie.
Ehe. Alafu G3, nataka kuelewa kitu. Wewe umekuwa pale we mtaa yako tu, nilipokuja kutembelea pale mtaa yako niliona unakaa pale area, ni phase 2 ama area 2?
Area 2.
Area 2 ambao ni Dandora.
Ndo area 2.
Na uliambia hapa umezaliwa hapa, umegrowia hapa, hiyo ndio mtaa yako.
Ni lenye kwa na shift shift, unaona?
Mm. Mm.
Mother alikuwa anafanyaga shughuli fulani.
Mm.
Sasa unaona bado hadi hakuwa well off. Tulikuwa tunakaaga naye ni ile niko kwa mwantize, niko kwa mother, unaona?
Ehe. Mhm. Ehe.
Lakini sana sana nilikuwa kwa mwantize.
Mm.
Juu huko ndio hadi naturia. Mother mimi nilikuja kukaa na yeye.
Mm.
Acha niseme na siku ubaya nikaga na mother akielekea kudedi.
Ehe. So hukukaa naye sana.
Mimi hadi siwezi kuambia nishaikuwa na mother love ati ile umekaa makejani hivi na familia mko hapo buda mother mtasis mko kumanga.
Mm.
Mimi sijai kuwa hivyo. Hadi ile ati mko meza moja na buda mnamanga, mimi sijai kuwa hivyo. Unaona?
Na ni nini inafanya unaona mother dakika ya mwisho?
Mother alikuwa na shughuli fulani, akipata kashughuli tukuseme pale Kajiado inabaki ameenda, hawezi enda na sisi.
Okay.
Inabaki ametupeana hapo Dando tuturiage huko hadi masomo iko Dando. Sasa inakaa nikawa wewe mwenye tunaishi naye ndio mother yetu. Ule tunaendaga kumtembelea. Tunaendaga kumtembelea, unaona?
Okay.
Dakika ya mwisho ndio akakujaga akagonjeka akapasigi.
Mhm.
Sasa kupass nikachagadi sasa kutembea Oyole. Nikabaki sasa nini? Mimi design tu mimi ni young. Sasa niendelee tu kugrow ya da.
Dando.
Tumia ndio Oyole nilikuwa naendaga. Sikuwa nashindaga nimetoka toka nje, unaona nakaa ni kama mimi ni mgeni kule. Ah, lakini Dando nikifika nakaa yani nikaa kule hadi ndio kwetu sasa, unaona?
Mm. Okay. So G3, swali yangu ni wewe umekuwa sana tuseme hata kama si hapa ghetto na ume witness mambo za crime sana. Na nikija huku ghetto nasikianga gang gang, nasikia gang yangu, gang yangu.
Ile ni gang fulani, ile ni gang fulani.
Nilikuwa tu nataka kwa mtazamaji na kwa mimi mwenye nakusikiza, hebu tuambie vijana wanarecruit wangu aje? Recruitment ya mtu kuingizwa kwa gang, kwa uthegi kurekrutiwa, huwa ina happen aje?
Kuvegi.
Vijana wanarekrutiwa aje?
Msionagi pale kaa kuna recruitment. Bora tu wewe ni kwenyewe umebamba hiyo gang. Umebamba hiyo gang. Unajua unaweza hamia ukiwa mgeni pahali. Watu tu wakuchukia in nature. Eh? Hakuna mtu anadai story zako, unaona? Na ndio fiti, ndio maana sisi tuliumbwa tuko na. Yaani tuko more fast, unaona? Yaani ukiona ule adai story zangu, uko na uwezo wa kuona ule siku hizi adai story zangu. Acha niende kama midinda ule, unaona? Nabakigi una medina hawa, eh? Ukiona hawa haja kunice una medina wale. Hivyo sitabaki, itafika pahali umesikizana na watu sasa hadi ambeba ni kaa gang. Bana kama ndugu, unaona? Kwa hiyo na mtu unaona leo nimekawia ndugu yangu fulani, nafaa hadi niende nikamtafute nimjulie hadi hali, unaona? Lakini si ati kuna kuwaga na recruitment ati ya welcome ingie hii gang, hii gang iko na hivi, si ati kuna recruitment kama hiyo. Nyinyi ni mjuane tu. Mnaweza kuwa mnakaa hivi watu watano, eh? Kwa watu watano upate watatu wamekuwa madhegi ghetto. Wale wawili walibonda hiyo shughuli, unaona? Wale wawili walibonda shughuli, unapata si mamorio tena, unaona? Unapata nyinyi si mamorio tena, nyinyi ile tu mnapitiana tu, mkipatana mnagoteana, unaona? Inabaki wale watatu sasa wakipatana na striker mwingine mwenzao, wanaona wanaweza elewana, mnaweza interact na mtu fine, unaona huyu mtu si wa udu, huyu mtu ako fine, unaona?
Mhm.
Inabaki na mkiongezekaga tu. Sasa inakujaga ina form tu once. Ama mnasikizana, mmekaa tu hivi, mmekaa tu hivi, mko wengi. Unajua watu bado wakivuta ndoo, wabonganga vitu mingi. Hapo ndo unajua weaknesses za mtu.
Oh, okay.
Mkivuta tu ndom, hapo ndo unajua weaknesses za mtu, unajua siri za mtu, unaona? Sasa pata watu wawili wanavuta bangi, eh? Ukikuja ufike hapo wanyama. Sasa tu walikuwa nakubonga, eh? Walikuwa stori zao, unaona? Unapata hadi ndio bonge na mtu fine, uanze kumfungukia, mkojua mkuvuta kindoo, mko kumwambia stori zako, stori zako. Na yenyewe boy tunaweza elewa, tunaweza elewana. Mkisha interact unabaki hai rada na nimesota leo rada kibaki saa wewe ndio mgeni kwa hiyo gang na hujaitoa riang, nabaki tena tukabambe fala. Weka hujaishika, hujaibamba fala, hujaifanya kitu, wewe bado ni recruit, eh? Utapata umeogopa, unaona?
Mhm.
Mbia mimi sitaweza kuwe.
Mimi sitaweza kuenda juu amekuambia tumeenda kubamba fala, unaona? Ukatae na hadi ubaki saa. Ubaki yeye ameenda kubamba fala, amekuja amekutolea rada. Eh? Unaona ya mambo ananitolea rada. Obvious akosagi ule wa kukwambia aje. Wewe umekaa uletewe. Unaona? Obvious akosagi yule mwenye amekwambia, mimi nilienda sini, ningeenda huko nigongwe mraia. Eh? Unaona? Hakuna vile ungeniokore. Hivyo do yangu nakula wanu. Mtu akikwambia hivyo hadi una jamaa bongo, unaona yenyewe. Hadi mimi si ati nini nafanya cha ujinga ni marise. Unaona? Kibaki yeye siku nyingine tena mko malapu. Unapata gari mnapiga raundi nao. Ama una kifaa inabakia ile ile. Sasa hapo kaa hujaiuma. Hapo sasa ndio unaanza kujirikurutia.
Okay.
Ile ile. Ya kwanza sasa mkishatoa hivi succeed. Pande zote ziende fine. Nabaki mkifika ushaguzishwa share yako, ushakula pesa ya kwanza sasa. Ai blanda. Ile pesa ya kwanza nikae kuaga. Nikae na mambo tu zake. Ushamanga pesa ya kwanza utakuwa unasikia twende simu, twende simu. Unaenda. Unapata hadi saa zingine uko udu hadi saa hiyo ushajitambua unaona bora niende, si lazima niende na wale sini, wale kama hayuko. Unapata striker mwingine. Uko food farm kwa rodi, umepatana na mtu umwambie rada hiyo imelala hiyo hiyo. Ukishamwambia hivyo mwito na yeye. Hivyo ndio mlikuwa mga mamuri, unaona? Juu bado huwezi enda kuiba na mtu hujaisikia ameiba, hujaona akiiba. Unaona? Una time wale tushaona akiiba ule man unaona mimi nakuwaga nimeiva ni upande ya kubamba watu, sawa? Na ule man niliona ni mchap chap. Anatoa pesa hadi kazi imewekwa kwa kale kamfuko kadogo, sawa? Yeye anatanzua fine, nabaki mmechapa shughuli moja na yeye. Sasa moja wenyu ndio atatafuta mwingine, unaona? Mkipatana unasikia irada sasa nitolee kimoja. Eh? Unasikia hadi watu wakiambia naye irada sasa nitolee kimoja. Ujiambie huyo mwenye anasema atolewe hayuko sini, unaona? Lakini huyo mwenye anaambiwa nitolee kimoja anadai hiyo ni lugha ya kumwambia irada tuende hivi tutoe kimoja hadi tutafute za uradi.
Oh, okay. So huyu mwenye anasema si nitolee kimoja, yeye ndio ako na haja ya kupiga scene. Lakini huyu mwenye ambaye anasema nitolee anataka tu mtu mwenye ataenda kumsaidia katika hii scene yake.
Ile yenye hadi ukiwa dhegi mtu akwambia sasa nitolee kimoja na uko udu. Ayo unaamka unamwambia iko ni rada, si rada ni rada. Tupige lap hadi hivyo. Umepiga raundi, umepiga raundi, umepatana nake, umepatana na fala.
Okay.
Ubaki ni hiyo hiyo. Ubaki umetoka.
So hii ni njia moja ya kuambia mtu tuingie kazi.
Tuingie kazi vile badala ya kuambia twende tukaibe. Ai, si twende unitolee kimoja ama twende unitolee kadhaa. Unaona?
Juu enyewe bro, wacha nikwambie hiyo statement nimeshaisikia mahali na mara kadhaa, si twende hata si twende hivi unitolee kimoja.
Twende unitolee kimoja eh. Twende hivi hadi unitolee kimoja eh.
Yeah,
Hiyo ni lugha ya kuonyesha eh. Twende hadi unichukulie hadi kimoja hadi tujue rada ni gani.
tuingie kazi. Okay.
Unapata hadi ghetto hadi kuibiwa, si ati unapata ni mtu wa ghetto ameibiwa sana sana. Madhegi hadi sijuangi ujuagaje. Unajua ghetto bado ni dogo. Bado appearance zako zinakupeana bado by appearance. Unaangalia tu ule mtu unaona hey, ule ni fala. Ukisikia irada sikute huyo fala. Aya, unasikia tu umetulia hivi unasikia irada si huyo fala ako na uradi. Kama mko wengi obvious hakutakosa mwenye atarudisha, unaona? Hakutakosa mwenye amesema ai rada. Si huyo rada ni rada. Unasikia rada ni rada. Na umesikia fala ako na uradi, usikie rada ni rada. Jua ameanza kunyemerewa. Jua lazima atamalizwa kifaa. Ama uradi ako nayo.
So hebu tuelewe kwa mtazamaji, kama saa hii ukiangalia ni kitu gani inangulikishanga mtu inafanya anaonekana kama fala? Ni nini hiyo inaangaliwa unajua anajua huyu ni fala? Ni nini hungulikisha mtu anakaa fala?
Hadi look, hadi by appearance. Ni kama vile masmoker so juanaga. Unaweza kuwa na morio wako hapo. Mnavuta kindomo, eh? Navutangi kindomo. Unajua sitampitishia na sijamuuliza. Unaona? Na bado siwezi mpitishia nianze kumuuliza, "Unavutaga ndomo?" Eh? Siwezi kumuuliza hii. Na si ati ataitisha. Mimi nitamwangalia tu by appearance nione, ni smoker mwenzangu. Labda niambie atumiagi hii, unaona? Ni smoker mwenzangu acha nimpitishie.
Unaweza kuwa hadi pahali mmemedi na mtu hivi, yani maduna unapitia umepata mtu anavuta bangi hapo, kuja umgote na ukae hapo kando yake. Ajui unavutanga noma, lakini anajua ni unataka, unaona? Hivyo ndio hadi madhegi, hujuaga ule mtu bado nikimarisa bado si mrahisi, bado anaangaliaga mtu mrahisi, unaona? Kami Dando si big, ghetto si big, unaona? Najulikana hadi Githare, najulikana ghetto, najulikana ghetto kadhaa, unaona? Ni ile yenyewe ukienda huku uinteract na watu fine, unaona? Wewe ni youth man. Unajua mimi kama vile nimereform, Mimi si ati utanipata hivi unipate nimemedi na mafala, Nimemedi ati na watu tu hivi hivi, unaona? Bado unanipata nimemedi na watu wamereform, watu mnaweza saidiana.
Sure.
Juu ghetto wenyewe kama yuko kijiji kimoja, una mamorio, huwezi survive, unaona? Utapata umeenda hivi. Tuseme kama wewe ni dhegi muma kifaa. Juu hakuna mtu anakujua, umegeuziwa, unaona? Umegeuziwa, umeenda home bila kichele, hadi amekwambia hakuna share unakatiwa hapa, unaona? Nabaki ndio ujue fala. Kuna tu hadi ukiwa mgeni kuna vile unatembea. Mimi hadi sijuagi hadi mtu hujuangaje, hadi mimi nikiwa hivi naweza kwambia, yule mtu ule si wa Dando, Kumwangalia tu hivi, Unaona mkiwa mmekaa pahali, tuseme mmekaa Nairobi, behaviors zenyu zinaendaga kwenda kufanana hivi, mko Dandora hivi, behaviors zenyu za magengi zinaenda kufanana. Ukiwa Githare unapata behaviors za maboy huko zinaenda kufanana. Ukiwa
So unasema hata kutembea inaweza ngulikisha mtu ni fala.
inaweza mrikisha mtu ni fala, Jadi kuna mtu atakuwa ameshika tenje hivi anatumia kwa barabara, Na wewe yako imejichora hadi wajiona ni tenje type gani, Yako imejichora. Wachana na wewe yenye ameshika hivi wakukute wewe. Wewe mwenye yako imejichora. Unaona? Na bado mtu mgeni Dando. Unajua Dando watu toka zamani imeishi na slogan ya udu, slogan mbaya. Hadi unaendanga pahali, unaulizwa, na boy wewe ni wa area gani? Wewe ni wa Dando. Unaona hadi watu wengine wanakaa ni kama wanakuavoid, unaona? Wanaona ni kaa Dando si pahali fine, Dando kunaishi madhegi. Anasema sisi wote ni binadamu, unaona? Na pale umegrowia lazima yenyewe. Ukigrowia kwa mawe, lazima ukigrow unajua design ile kwara unakuwa unapasua mawe.
Ehe.
Ukigrowia kwa udhegi, kuna possibility ukuwe dhegi. Na kama hujaiba umedhulumu, na kama hujadhulumu umechukua kama mwenyewe akuone.
Okay.
Unaona? Kuna njia mingi za wizi.
Eh. Okay.
Sasa inabaki ghetto, ghetto ni kaa kila mtu amepitia hapo kwa udhagu, unaona? Wale watu wako ghetto wale wenye sisi tuitaga ma big fish. Unapata amepitia kwa udhaga, amepitia kwa udhaga. Lakini akaponeaga, Tuseme akaangukianga kichele mrefu, unaona? Akareformiki hadi unapataga tu yeye ni akae tu lifestyle yake, unaona? Hadai mambo mingi, hao ndio ma big fish. Mtu unajua ule hadi mimi kama mimi ni bad aje, ule akidai kunimarisa si ngumu, unaona? Inabaki kuna watu fulani naonaga na big fish fulani. Nao sisi mariza vitu zao. Juu mimi najua hao lazima huyo akiwa na yeye lazima nitoe shimo yoyote, unaona?
Okay.
Ni ile yenye hadi ukiwa umeonekana na mtu
Yeah.
na madhagu unajua tu ujuaga tu, akipata na kuona hivi anaona. Alafu mpatane naye ukiwa wana maana ataona ule mwana nilikuwa muona na mtu fulani. Na mtu fulani. Bado madhegi huangalia. Madhegi kitu ya kwanza wadaingi ni mtu atachukua kitu yake, Alafu anze kutafutwa. Ndio kitu moja wadaingi. Wadaingi flat kaa hiyo. Heri asikiage anatafutwa na makarao, lakini asisikiage anatafutwa na magenge.
Oh, okay.
Ukisikiaga fulani aliiba tenje, na tumpeleki stenje hadi. Huo tunajitafutia. Maboy wadaingi hivyo. Juu maboy anajua njia rahisi ya kukumaliza ukiwa dhegi ni gang, ni mamano. Mamoro tu wameungana pahali wamesema leo mtu fulani amedhulumu mmoja wetu.
Tunaenda hivyo kumtafuta, unaona? Na pale tutapatana naye itakuwa maneno. Unajua karao ikishatulia tulia, ngori imeisha, umedhunda white, umedhunda white ile kabisa, hadi anapatanaga na wewe na anakulenga tu, unaona? Lakini sasa mageng hadi umalize miaka ngapi, hawawezi kusahau. Hawezi kusahau, wanajuaga tu mtu fulani alitukoseaga. Alitukoseaga. Sasa madhegi wadaingi hivyo, madhegi wanadaingi yeye hadi akibia mtu. Anaibia mtu hadi si wa maeria, mtu hadi kumpata ni ile ni tricky.
Na sasa mtu akimbia akiibia gang mwenzake na ajue ni noma, ndio atulize hiyo noma, ndio mambo ikuwe sawa, anafanya nini? Anarudisha, anaomba msamaha, ama inaendanga aje?
Ni kulingana ni nani umeenda na mali yake. Unaweza kuwa umeenda na mali ya mtu, mtu anaapa tu, anasema wala hiyo uradi. Na vile nilikuwa wenyewe wala hiyo uradi ilikuwa inatoka kwa Dimanga, Unapata mmetoa senke na mtu, Amekupona, ameenda ameanza lifestyle yake pale kwingine, unaona? Unaona mtu madhungu itawaitoka, unaona? Nasemaga wala yule mtu aliyomokaga na doo yangu. Tufanyaga shughuli naye akanipona, aliyomokaga na doo yangu. Saka huyo nikuga madhongo.
So hakuna venye unaweza do, tuseme kama hii nduthi ilienda ikatoka, tuseme for example ilienda ikatoka tuseme 40. Uende ukae uone hii kitu ileta shida, uamue wacha nilete mpelekee yule jamaa 20 yake.
Ule 20 yangu.
Siwezi leta 20 naishe ama nishachoma tayari.
Sasa ukiniletea 20 si ni hadi kudedi.
Ah,
Juu unanibeba mtoto mbona?
kwa hivyo ile the moment ushachukua hiyo do umeenda umeshaharibu.
Ushachukua ukaenda kuuza peke yako.
Ehe.
Huwezi kuja kunisikiza ati ilikuwa do fulani. Hadi kuwa umeuza 20. Umekuja umeniambia umeuza 50. Unipatie 25 na umeuza 20 udai acha niongeze tu 5. Nimpatie mambo isikuwe mambo isikuwe mambo mingi, uniambie unanipatia 25 umeuza 50. Bora umeenda umeuza peke yako, umenitoka, yani nimeona ule mjamaa alikuwa amenitoka, alikuwa amedai yeye, adai riba zangu ashanitoka, amedai anaenda na kichele. Hivyo tulikuwa umeenda nao, usikuwe na roho mbili. Kwa ushaamua kwenda nao, ushaamua.
Ehe.
Ufai ukirudi unafaa yani ushameza, unawaambia hadi sasa mtu anadai kuna maneno na mimi atokee, unaona? Hiyo ni ile yenye hadi mtu ukirudi sasa unafaa urudi ukiogopewa. Urudi yani watu wanakuogopa tu, unaona? Lakini ukirudi upate mtu uliponaga bado anaishi kukuwekea lawama. Unarudi hadi umalize siku 3. Unabaki. Nimeona sinkaa hizo. Acha hadi za siku 3.
Mtu
Mtu aliba asubuhi akahepa. Akahepa mamurio wake. Yes, mamurio wake wakarudi rodi wanakaza tu uradi. Unajua kaza uradi, wanakaza uradi wakikuwekea gharama. Anasema pale fulani nitapatana na ule boy fulani. Itakuwa maneno itawaisha, unaona? Hadi itakuwa maneno itawaisha, uamini, sawa. Lakini mkipatana ndio unaamini sasa, unapata ule mjamaa unaweza patana naye upate ule chaga ule ponaga hiyo kachaga shughuli, ya bado wako shughuli. Mpatana naye anakubonyeza masaa ya jioni, unaona? Hadi ushapo na ile uradi tuseme umedunga kaempepe hivi. Umedunga hadi 1.5 hivi, unaona? Umeamua kujira ile 1.5. Umeenda umekaa. Masaa ya jioni si lazima ukuwe na tule tu vitu kijani kwako unakuwa umetambua, unasemaga hadi nikaamua kuhama, hadi kanta hama na ka shopping bag kamoja. Kuna tule tu vitu tu tunye lazima nichukue kamoja kamoja yenyewe tule tu memories, unaona? Ukisema nirudi makijani kwako, unapata hadi kicha ilishavunjangwa. Vitu zilishasafirishwa. Kosa mtu amekuona. Kitu ni big, hakuwezi kosa mtu amekuona, ameenda mpeana info, nimeona fulani amekaa, ameingia hivyo kwa na kitu huku lisha mageng nare ni kupona mgeng mwenzako.
okay.
Unaona?
Ehe.
Kisha leo fulani amerudi. Mbio. Kawa wako kwa gang. Wanakuja mbio wote. Kaa yuko kwa gang. Juu anajua wewe hali umerudi, ajui umerudi hali gani. Anaweza kuja hivi, wewe ulikuwa ushaamua, umeamua umtume, unaona? Ataenda acha mageng wenzake ama moyo wenzake. Mwambie walai, hadi ukiponwa tu badala ya kwenda stage unaendaga kuambia mamori.
Ehe.
Unamwambia walai fulani fulani amenirusha.
Lakini iko fiti, lakini mlima ajue tu mlima ndo zipatanagi.
Kofiti.
Ukishasikia mtu amekuwekelea hiyo amekwambia mlima ndo zipatanagi. Unaweza patana hadi mvukano. Abongi unaona gole mtu alishanchezeaga chini, alishanchezeaga chini, lakini anakuwa amekukulia nare chini ya waba. Ile yenye day moja amepatana na yeye ameamua sasa tuseme ako kwenda shughuli. Ameamua huyu boy alinibebango ujinga, huyu boy lazima nitakuja kumguzisha. Unapata yeye umepatana na yeye off guard akiwa shughuli. Akiwa shughuli hujui nini amekubebea, hujui ni mengo, hujui ni nini. Unapata yeye unapatana naye shughuli na kupiga mapanga zako na yako inasaulika hivyo na anakupona. Hata anakupona hadi luku, juu yenyewe ulimfanya gamba, ulimfanya madharau, anasema huyu boy nitakabaki kaa na kitu. Unaona? Maboy hadi wanamaliza like 30 minutes hivi, yeah? Moja unajulikana unataka kuhepa na hiyo ganji. Sada ndora usiku ndio yenyewe vitu mingi zifanyika.
Usiku eh?
Usiku.
Ehe.
Usiku ndio unapataga wale watu wa kustep wanaponana. Ndio mtu amepatikana na yeye choche fulani, unaona? Amemalizwa, unasikia amegongwa beating mbaya, unaona? Bado kupona gang si mchezo.
Okay. Alafu G3. Tuingie hapa hivi. Wakati napiga sana sana nikipiga show nimeketi na mavijana pale wakiamua kunipigia show ama wakiamua kunipea story yao ndio ili tujaribu kubadilisha mtaa. Unapatanga sana ukiingia upande wa crime, unapata mavijana wanahusika na hizi crime za highway robbery, kuingia unapata jioni wanaingia na kisu, unapata maybe mtu ana upgrade, sorry, ana upgrade mpaka anafika mahali anaamua kushika gun, either orija ama dikwara.
Robbery, gun,
Haya, unapata pia wanaingia unasikia wanaamua wanajichangachanga, wanashika wa senke ama nduthi, wanaingia nayo shughuli.
senke, shughuli.
Tukikuja upande wa madem, juu pia nasikia madem pia wako wenye wako wengi kwa crime. Sana sana crime za madem zinakuanga ni zipi?
Crime za madem ni deadly juu hadi kisikia ni mdem ameamua kukusafirisha, mdem uogope. Mdem hadi anaweza, unajua wizi ya madem ni aina mingi. Mdem hadi anaweza marika kwako siku 3. Ushabonga fine. Mwambie mimi naweza kusunda, unaona? Umempeleka kwako kidogo kidogo, anaona pesa unanijenga nikia. Amepata uradi kwako, unaona? Unapata hadi dem ndio kumarikie. Bado alikuwa amemarika kwingine na mtu wake bado wako. Unaona? Mtu wake ni bado na bado wana nego na mtu wake. Juu yenyewe kitu najua ukishamari si ati inamaanisha nakuweka kwa nyumba kwangu tuishigi na wewe, unaona? Maboy wengi ghetto wamemarika, unapata denge ako na keja yake na boy ako na keja yake.
Na ni wife ya mtu.
Na ni wife yako.
Ehe, ehe.
Inabaki sana sana ukipata youth man unampata kwa denge, saa zingine unampata kwake. So unaona huyo denge ataenda amarike kwingine, unaona? Unapata hadi wamechora hiyo mchoro wakiwa na mtu wake. Mwambie yeye sasa vile tuko kwa dimanga wakide wezi kama tupate kwa dima. Lazima tufikirie. Sasa amemarika kwako siku 3. Umemwachia, umemtrust hadi unaanza kumwachia key. Juu after 3 days obvious utaanza kuingia shughuli. 3 days sana sana si ndio unafanya gadi mtu akimarika siku 3 hivi ako makejani aendi hadi pahali. 3 days utaanza hadi kumwachia kiali. Unamwachia ushamtrust, watu wa maarea washamjua. Unapata ukirudi umehamishwa. Hiyo ni wizi ya kwanza. Ukirudi jioni unapata ule dem tumekaa naye siku 3 jo amenihamisha. Bado kuna wale madenge anakuwekea mchele live live. Anakuwekea mchele mkiwa kwa bukla hivi ama mko makejani hadi kwako. Inabaki yeye amekusafirisha. Inaweza kuwa mko na relationship na yeye kidogo hivi ashajua hadi kwako amekuwekea mchele. Hiyo mchele hufanyaga hadi unakosa kujielewa, lakini hadi kutembea unaweza tembea. Amekushikilia na kupeleka kwako. Kufika kwako utafika. Lakini sasa unaona wewe ndio ulikuwa passport yake kuingia ndani. Ashaingia wewe amekuweka hapo ndo zaidi ya ukishaingia kwa mlango hadi anaweza kuachilianisha udenge kwa floor unaweza. Akishakuweka hivyo, ashadunga tenje ama hadi akikuja.
Anakuja tu akiwe update mamurio wake, anamwambia, "Hey, rada, niko na uradi fulani, twendeni tuikule, niko na mjamaa hapa amezima, ako na kiza keja, anajua kwake ako na uradi, ako na maseti za kichele." Sasa mwenye anaambiwa hivyo si sedha akamna senke ama akamna kauba. Akikaa hivyo nabaki dengine anatoa vitu akiletaga hapo nje na kayani nikaa wewe unahama, unaona?
Ehe.
Niko unahama, ukiamka asubuhi hadi maneiba wajui ulikuwa makejani. Unaamka asubuhi unaenda kuuliza maneiba maswali, maneiba anakuambia, si tulidhani unahama, kumbe ulihamishwa. Hiyo ni wengine ya kuibua na mademu. Dem bado anaweza kuja kusweet talk, aitikie hadi akupatie namba zake, unaona?
Ehe.
Si ni ile yenyewe ukishabonga bonga na dem, unaona yenyewe tushabonga na yeye fine, naweza nipatia namba nibonge na yeye fine zaidi ya hapo, unabaki umetoa tenje akupatie namba. Pale umetoa tenje, si ni pale basi walikuwa wamebonga na ule boy, eh? Ama hadi boy ako nyuma nyuma tu, wewe uko rada, unaona? Ai, vile tu umetoa tenje hivyo, tenje imemariswa
Ala.
na dem ako na boy na anakwambia hakuna kitu unaweza fanya. Hadi madem dando, kuna madem hadi anakutolea mengo, madem watatu wanakupona tenje kama maboi, anakununulia hadi mengo, anakwambia, "Hey, wewe buda, jaribu wewe." Na ukishaona ni dem amekununulia mengo, unaanza kupuuza, lakini dem hadi anakubonyeza. Ukiona gani kama mchezo, dem anakubonyeza, inabaki mimi nilikuwa naona tu ni kani madenge walinibonyeza, wameniingia porini, wamenisearch kama buda. Madem hadi jale anabeba, umechapiria jale fulani, unajua heri huyu tu, maana akikuja chukua katenje ameenda. Dem hadi umevaa jale fine, amechukua amevaa.
Ala. Ehe.
Ai, na hakuna big deal, naendelea tu na life, unaona, naendelea na life na life inakuwa tu fine.
Eh.
Madem advantage yao, huwezi sikia dem anawindwa na makarao ati ana mado. Dem wa mwisho alimadangwa, dem fulani alikuwa mgaza wa Yole. Huyo ndio dem wa mwisho analetaga scandal mbaya. Huyo dem wa kwanza wa mwisho alimadangwa ile ilitoka huyo wa mado, sijasikia dem mwingine amemado kwa kra.
So hawafai kumadwa, wanafaa kufanyiwa nini?
Mimi sijui, ndio maana unasikia girl child ako favored kuliko boy child. Girl child atakuibia, eh? Kwanza atapatikana hadi anaibia mlevi, eh? Na abebwe ashikwe, unaona, eh? Wewe patikana hadi inakaa ni kama unataka kuibia mlevi, inakaa ni kama unavuruga mlevi. Unajua ukivuruga mlevi kidogo hivi watu wote wanaonaga, yule bwana mvuruga ndio amuibie, unaona?
Ehe.
Kaa ni kama unataka kuvuruga mtu ako drunk, ndio utashikwa. Mkishikwa hadi na ngori moja na mdem, unajua tu mdem ako favored kukuliko. Wewe unaweza shikwa hadi na ngori kaa hiyo weko kwa boot. Ngori yako isaulike hivyo, upotee hadi. Maboi ghetto wamepotea.
Ehe. Anaenda na amua imo hamtaimuona tena.
Mimi hadi na muri alipoteanga. Alikuwa ananiambiaga, siku hizi hapo kwa mboka tunavurugana na watu. Alikuwaga kama gera hivi na bado alikuwaga big fish kiplani. Hapo kwa mboka yangu tunasumbuana na watu. Lakini wananitia hadi manjege. Lakini haina mambo. Si ni ile day fulani ametoka tu asubuhi hivi. Hakurudi, hadi wa leo hajairudi. Bro wake na alikuwa man big man hivi, hakuwa hadi mtu masini. Bro wake ndio kuja kutoa vitu makejani, tunamuuliza, ndugu alienda wapi? Atuambia ndugu aliendaga na hajairudi. Sasa anatuambia kama mwezi imeisha hivi. Ndio kuhamisha vitu, unaulizwa, ndugu kwani aliendaga wapi? Ndugu na mwezi hajairudi. Kamuri fulani bado hadi wa ghetto huko Githare au Chicago. Ilikuwa inasemekanaga ako na mchuma. Au Chicago aupatikanaga moshadha yao kama anakucha amepatiwa tocha mbaya. Eh? Upatikana moshadha amejihang. Unaona? Ile si kujihang, ile ni kuhangiwa. Juu tocha alikuwa amepigwa tocha mbaya, unaona? Na ni bahati hadi tulimpata. Kuna wale wenye Akidisappear hivi unasema murio wangu wenyewe kaa yenyewe hajakabishwa. Basi amebakishwa na tujui pale kaijulikani pale ameenda hajulikani.
Okay.
Unapata girl child, huwezi pata girl child amepotea. Girl child hadi aibe muhadhara. Huwezi sikia karao anafuatilia girl child. Unaona? Siku hizi pale tuko ma girl child ndio wanatumika sana sana kuiba masenke. Ma girl child ndio wanatumika sana sana. Kitu hadi nime witness.
So inachorwa aje hiyo?
Girl child ndio anatag mtu stage. Eh? Atakuja stage yenyu, mko na tusenke hapo hivyo. Akague kague. Angalia ile senke mpya. Unaona akienda hadi ile stage ashaambiwa, tuangalilie senke type. Sawa, kani boxer ama ranger. Ranger mwero hivi, mwero mwero hivi. Kitu tu fine, unaona? Amekuja amekutag stage amekwambia, mjamaa, kutoka hapa hadi kwenda pale fulani ni mangapi? Unamwambia, unamlipisha. Hata lia, hadi atashinda amebageni, eh? Pesa unajua imebeba customer wa kawaida. Sasa pale unaenda kumwekea, eh? Hapo ndio kinarifa.
Oh, mahali unaenda sasa mahali amesema anaenda sasa.
Mahali anaenda, hapo destination sasa ndio yenyewe inakuwa blunder. Juu akishafika hivi, anakwambia, na si mimi nakujenga. Unapata tumeongojwa na mtu wangu. Si amekupitisha choche, amekupitisha choche. Hadi anaweza fika pale kwa kichaka kwambia driver, nasikia kojoa. Juu wenyewe kaa yenyewe, kaa binadamu wenyewe vitu kaa hizo si vitu. Namwambia, acha nisimame hapa mbele pale unaweza ingia hivi ukojoa. Na pale na customer akishakwambia nasikia kukojoa, nisimamishe hapo. Unaona itabaki tu umesimama.
Ndio.
Nakwambia, acha niingie loo hapa kiasi. Hivyo tu
So unasema venye umesimama tu hivyo.
umesimama tu hivyo tena kutoka from nowhere. Unasikia hadi umepigwa chuma, hadi unaweza zima, unaweza tolewa bunduki, unaweza tolewa panga, unaona? Na ule mdem, unajua kani wewe umembeba utasema, nibeba dem fulani nimeenda nikaibiwa senke, unaona? Kaa wewe si mjanja utaona, ule mdem utakuwa na mawazo na wazo ule dem alienda wapi? Na kanikaona murumu.
Oh, unadhani ni kama mligongwa mkiwa wawili.
Ni kama mlidungwa mkiwa wawili, unaona?
Okay.
Lakini ule dem ndo aliorganize, unapata hadi dem umembeba.
Kumbe alikuwa project.
Anakubonyeza na huku nyuma. Hapo area yetu tunakwambia kuishi ghetto ni kuona mengi. Umetulia hapo ma area mdem, masaa ni masaa mbaya, masaa saa 6. Ni mademu wawili wamebebwa na senke. Sasa wameleta area zetu. Area zetu ndio zile biashara chafu sana sana zilikuwa zinaendeleaga, unaona? Ameletwa area zetu. Ameletwa na senke. Amemuingiza kachoche fulani hapo hivyo. Kumbe kadere wa senke akinyongoa hiyo choche, ananyongoa, ashaanza kubonyezwa, unaona?
Na dem.
Anadungwa na nyuma. Unaona? Ile serious. Dungwa na nyuma. Nile madems nile wako kuita sawa maboi wao. Waambiai, kaka mtu unajua bado madenge wanataka kujipandisha gangster point. Ai, leo tumetoa senke moja peke yetu. Unaweza tuambia nini, unaona? Kiwarifia. Juu hadi kabla uite booster, huyo mtu wa senke alikimbia akatoka choche akarudi kwa rodi. Unaona? Akarudi kiurodi. Juu ghetto huwezi okolewa na mtu hivi hivi, mtu wa stage ndo alifanya kumuona. Masaa ya saa 6. Mtu wa senke unajua hadi akiweviwa na mtu wa senke hivi, lazima huyo mwingine atataka kusimama juu ako kimoja, ajue shida ni gani na huyu man, labda anataka kuokolewa na mafuta hivi, unaona? Kusimamisha kidogo anapata ni morio wake jo. Morio wake ako kubleed mbaya. Hadi ya kubebanga morio wake. Hautafutaga senke ya stage ingine napita. Nikampatiana. Mwambia, mchukue mjamaa mpeleke hosi. Si tutaduaje? Mimi acha nikimbie base niitane. Hiyo senke sikuwa imetoka hii area. Yaani ile amekimbia base ameitana, masenke zimekuja kwanza senke 5 round 1. Zimebeba watu chrome, watu wameshona fine. Yaani ile madenge kusikia masenke.
Moja kuna kibuilding kilikuwa unfinished. Akaruka, akahepa. Mwingine si akaingia kwa kibanda hivi. Sasa unaona wale maboy bado walikuwa watokea, lakini kusikia sini imeendelea nikaa kuendelea, wamekaza hawatoki. Kabaki kie. Mmoja amehepa. Huyo mwingine sasa ndio wako kuwatafuta, nikawa nafikia yule mwingine. Washamvuka amejificha kwa kakibanda. Hadi senke zingine zikaanza zishagurumishwa, watu washarudi juu ya senke wanakaa nikawa naye. So mwenye alikuwa amejificha kwa rada. Akaulizaje? Ai, hao mafala wameenda. Sasa natembea nauliza murio wake. Kumbe watu wa senke wako tu hapo karibu, walikuwa hapo around. Ah, kusikia hivyo ni kupata huyo mdenge. Actually huyo ndio alikuwa mdemu wa kwanza kuona akipigwa mob justice.
Okay. Ehe.
Sijaona demu mwingine amepigwa mob justice. Design huwa aligongango. Sasa kuna drizzle drizzle. Kuulizaga hivyo hadi wale walikuwa wanaenda. Ai, washarudi. Na wanaongezeka bado. Unajua tu gang ya senke. Sisi watakuja round one waishe. Wanakuja wakiongezeka. Huyu manzi alikuwa anaibia nani fulani fulani senke hadi amebonyezwa amelazwa hosi. Manzi anziwa beating, anziwa beating, anziwa beating. Pale alihepea, alipepea kwa kachoche, kwa kukuta hivi. Ukuta imekaa hivi, kuna vile ukuta imechora V.
Ehe.
Sako hapo kwa kona. Wamama wametokea, ni masaa mbaya, amedai, acheni hizo, acheni hizo, hurumieni huyu girl child, mweleweni ni girl child. So na maboy bado wamekula nare. Juu anadai mna favor girl child sana. Ne ndio kung'ang'ana kuumiza boy child. Unaona? Kabaki giai. Huyu ashabonyeza mmoja wetu, hawezi baki hivyo kadi cha mguzago. Si beating imemwanzia, beating imemwanzia mateke. Hizo ashangushwa chini, anapigwa chini saa mateke, mateke, mateke. Kako hiyo ukuta ile baki sasa amekaa hii design anagongwa gumboot ya uso, pande ya uso, akirudi hivi anagongesha ukuta, akirudi hivi anapatana na ingine, akirudi anagongesha ukuta, unaona anagongwa na bounce kwa ukuta, anarudi na ni watu wengi wako kwa mgongo, unaona.
Mhm.
Kabaki gie girl child amemaliza kugongwa, amemaliza kugongwa. Madha fulani akakujanga akamuokoreaga akasema, amemgonga ya kutosha. Girl child mweleweni, anaweza kuwa na mki. Sasa anasema, oh, nilikuwa nimeacha wakidi makejani wako njaa, unaona. Kwa maana nafanya shughuli. Si girl child akahurumi wangu. Hadi hawezi kutembea. Alikuwa amegongwa into a situation anaitisha tu maji. Ndio kuna vile unaweza kuwa umegongwa unaona kunywa kama maziwa hadi nitasikia hadi kichwa imeacha kuniuma. Amegongwa yetu, anagongwa tu akiwaambia gala, nisaidieni tu maji, nisaidieni tu maji. Sasa kukupa beating na ni masaa mbaya, makarao hawezi kuja kuokorea. Unaona? Si akaponea girl child, akaachanishwa hapo hivyo, hajamaliziwa, lakini ako hali mbaya. Masaa mbaya, hiyo masaa mbaya tu si ameamka ameona nimebahatika nimeponea, ameanza safari ati ya kutembea mguu akistruggle wingi tu arudi maeria.
Mhm.
Akutembea mguu hadi hakufikaga base, hadi hakuendaga kilomita mingi. Patana sasa na watu wengine wasinki. Wenye wameambiwa walikuwa wamekuja kuhakikisha kaa ashaenda ama wakuja
Ala.
wamalizie.
Ehe.
Yenyewe mtu ibianga boy child senke. Kibia mtu pikipiki unakuwa umemrudisha kwa dimanga, kwa mawe. Juu ndio arudishe ile pesa tena anunue wengine. Itakuwa yani amerudi kwa mawe kwa sababu amerudisha zero, juu ile ndio tegemeo lake. Wakirudi hivyo wamepatana na dem kwa barabara. Wamedai ai ama tumfunge tumvurute.
Ala.
Ai, si unajua tu ile simsim kidogo hivyo watu wameanza kujaja. Ai, tena watu wamerudi mairi, wengine wanasema ai, denge tena ameshikwa nako anagongwa. Wamekuja wanajiambia, unajua huko ambao ni dem anagongwa watu wasenke. Ambao ni mwizi wa pikipiki. Sasa unaona wamekuja hadi wamejihamu makamba, yani ile yenye walikuwa wamekaa hadi kani boy child.
Okay.
Kani boy child hapo angeponea. Ile yenye wamekaa wafunge boy child kwa senke. Juu wote walikuwa wanajiambia ni boy. Sasa wenye wako kama wanajiambia ni boy child.
Wafunge boy child nyuma ya senke, wamvurute. Unaona? Wamvurute hiyo mtaa yote, wamzungushe. Wavurute ukiwa chini, wamalizie tu hiyo design. Kupata gani girl child tena, girl child pokea beating beating. Hadi sijuangi hapo kani makarao mchukuaga. Sina garada, lakini hakumalizi wangu. Alichagua tu kwa hali mbaya. Maana nasemaga kufavor girl child si fine. Unafavoraga mtu alafu anakudisappoint, lakini iko tu be juu ingekuwa boy child nao wangemaliza.
Mhm. Mm. Okay. So kitu ingine nataka tu kujua tukimaliza malizia. Tumeongea kuhusu crime yenye magirls wanaingia nini. Kama venye umeniambia pale mtaani mtu kama ni fala hata walking style inaweza kumulikisha nini.
Yeah. Na inakumurikisha tu hadi.
Tuseme we kama G3 saa hii kuna mademu wengi pale mtaani.
Mademu nao ni wengi.
Na unajua pia boys saa zingine kukaa bila dem saa zingine inakuanga ngumu, si ndio?
Hawezi kaa, hiyo ni tricky.
So bro, venye umesema mnaweza angalia mtu ujue huyu ni mgeni, huyu ni fala, venye mnajua kuangalia. Hawa mademu wenye ni mathegi, hawa wako na tabia ya wizi wizi. Na obvious huwezi niambia ni mademu wote wako hiyo, kuna wengine ni wapoa.
Si yote. Kuna wale wapoa.
Sasa we kama G3 saa hii, wewe unawezaje kujua kutofautisha demu mwenye si mpoa na mwenye ni mpoa?
Madem wanoma. Una identify tu visimple, visimple tu. Maboy au madenge hujisikiaga wapotmo. Yaani anadai hadi mkibonga na yeye anadai magangster point, unaona? Unaweza bonga na mtu hivi ukimwangalia hivi unajiambia yenyewe niko na bonga na pasta. Unaona? Lakini sasa madenge wajui hivyo, eh? Denge hadi kako nayo atakwambia niko nayo, unaona? Anadai yani akage akijipandisha ugangster point.
Oh, wajui kuficha.
Wajui kuficha. Alafu madenge ni mauru kuwaga nayo, unaona? Kuna tu kujiongeza ugangster point, labda morio wake hufanyaga hivi. Labda kuna boy fulani yeye unaga ni gangster anadai amfurahishe. Unaona? Vitu kaa hizo. Ndio unafanya unamjua hadi unapata hadi madenge magangster. Oh, madhegi watakagi hadi wamedingi na madem sana sana. Unapata anabidi na maboy mathug. Eh? Ndio akichapa shughuli itajibusta. Booster dakika moja. Alafu ghetto unajua mtu kaa ni mwizi utamjua tu. Utamjua tu. Hadi kama mtu amereform utajua tu ule boy alireform. Juu ghetto si kubwa, ghetto ni ndogo. Unaweza kuwa unaiba hapa, nipitie nikuspoti. Mariba zinatembeanga. Unaweza kuuliba na morio wangu wewe ni dem. Ai, morio wangu amekuja ameniambia, usikidenge fulani. Unamesea, amenitolea oda walai.
Mhm.
Unaona? Inabaki yeye umejua ule denge fulani bado toaga oda, bado makoto.
Okay. Alafu G3 pale mtaani hii crime inapitishwa, like nikisema inapitishwa, unaweza pata mtu maybe pengine gukake alikuwa mwizi, babake akakuja kuwa mwizi, naye pia akakuja akakuwa mwizi. Huwa inapitishwa hiyo design?
Inapitishwa. Na damu inapitishwa.
Eh.
Juu tu as long as uko ghetto na budako ashaikuwa thug, bado kuna ile CV aliacha. Unaona? Ukienda hadi kwa ma big fish unasikia wewe wanakugotea, anakuambia hey, wewe ulijuana na budako sana. Ukiona mtu anakuambia alijuana na budako bado unaona juu wengi mabuda walibakigi, unaona?
Mhm.
Ikabakigi sana wakidi wao wako. Unapata hadi mtu wako budake hadi hakuwa amefika age ya kutoa msai, budake bado alikuwa boy. Lakini ameacha ametambulikana, unaona? Hiyo kutambulikana ndio ufanyaga mkidi wako ajuane na watu wengine, watu hadi hakufaa kujuana nao, unaona?
Mhm.
Juu akigrow na akipita pahali wakiona mkidi wako kwa ulibakigi, wanakumbuka ndio ule mkidi wa morio wetu, unaona? Ukipitia lazima hadi wanakuita, unawagotea, wanakubig up hadi wanaona ni kadi wamegotea morio wao, unaona? Unapata wewe juu ya wale watu unajuana nao ni madhag, unaona life wanaishi, unaona tuseme kaa mtu mwenye alifanya alikuinfluence ama mtu alifanya nini, Budako alikuwa thug, unaona? Inabaki unaona ai, na budangu angekuwa mbali. Kasi vile alimalizangwa angekuwa mbali. Nabaki umetulia, huwezi enda kuchapa na mabuda shughuli, unaona?
Mm.
Lakini lazima upatane na mtu ako na akili kaa yako. Unakuja kupata tu na mtu ako na akili kaa yako. Unapata ule mtoi akigrow, amegrow anaambiwa tu na watu wengine, budako ni thegi, budako ni thegi, anaogopewa, budako anaogopewa, cheki. Nasikia budako, sisi dai mchezo na yeye, unaona? Unabaki hadi wewe ukigrow, huwezi kuwa unajivunia buda, unaona?
Mhm.
Lazima ujivunie wewe, unaona?
Mhm.
Unabaki yeye hadi kama budako ni nini alishaga. Sasa ndio kitu watu wadaingi kusikia. Ukishaingia kwa udhegi, urudi ureform, hakuna mtu anaweza kuja kukupatia nonsense. Na tena kuja kuambia ati nini nini nini, unaona?
Ehe.
Nabaki wewe hadi watu unajuana nao. Ikaamua cha vita hizi isha.
Mm.
Inabakia mtu anaona budangu alikuwa anatambulikana hivi, hakuna hadi mtu anamuingizia heshima ndogo. Hadi mimi day moja nakuja kufanya shughuli kayo ya budangu, ndio kusikuwe na mtu ananiingizia heshima ndogo. Iko yani hadi mimi badala ya kutambulikana na jina ya budangu, mimi nimetambulika kivyangu, unaona? Bado mtu anaonaga kutambulikana na jina fulani ilishapita, yeye alishaisha. Unajua mtu ishigi ni enzi yako.
Mm.
Sasa mimi ni youth man ghetto. Sasa mimi hakuna mtu anaweza fuck up, unaona?
Ehe.
Fuck up ati G3 ni nini ameletea G3 maneno. Unajua bado siku rahisi.
Siku rahisi.
Bado G3 si mrahisi. Unaona hiyo jina si mrahisi.
Ehe.
Ndio inafanyaga watu wengi waingie kwa crime. Juu hutaki, hutaki kuwa mrahisi, unaona?
Oh. Ehe.
Ati yani wewe kazi yako ni kupona. Ukikuwa mrahisi unajua unaweza kuwa kipono. Mimi nilikuwa mtoi nimeponwa mara kadhaa, kuibiwa. Ile serious. Nimepotea njia ya mtu, nimebeba, nimeibiwa. Nimepiga choche. Nimepatana na madhegi, nimeguza na kiasi. Juu ghetto watu wakidi wa ghetto wajui kubongo, unaona? Umepatana na boy hivi, mmevurugana, mmepitana kiasi, mmeanza kabumbu hivi kiasi. Ama amekukena, amekugonga, unaona? Na huwezi rudisha juu unaona yule mgeni nikijaribu nimrudishie watu watanitafuta. Si mtu mmoja ama wawili, nitafutwa na watu kadhaa, unaona?
Mhm.
Inafanyaga inakuwa ghetto ndio survive. Unaona ni kani lazima ukuwe na gang, unaona? Usipokuwa na gang utapiga lapi hivi, umeponwa, utaishi kuponwa, kuibiwa, kuibiwa, unashindwa. Ni mayouth wenzangu na waibi wangu, mbona mimi niibiwe?
Okay.
Bado watu unaonekana nao ndio wanafanya uibiwe, unaona?
Ehe.
Huwezi kuwa ati mtu ashaikuwa na shughuli fulani lakini ulituformingi akuibie. Haezi. Kwa fala, fala anaitagwa fala juu inamaanisha anaitikia kuibiwa soft, anaitikia yake iende soft, unaona? Mimi yangu mtu hadi akichukua saa hii hadi kama nilireform, uchukue yangu, si ati mimi nimekuja kuchukua yako kama nimefanya nini, umechukua tu yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi yangu hadi kana utachukua ukiwa na nini? Takwambia tu kitu simple, brother, jua yangu hizi zangu haziendagi soft, zangu haziendagi rahisi, unaona?
Mhm.
Zangu si rahisi.
Mhm.
Ushasikia, zangu si rahisi. Jua lazima kuna pahali yenyewe tutagongana, lazima nikutafute.
Okay.
Kwa maana unaonaga mtu kwenda kuibia mgenge mwenzake, mtu ashaimwona na mamorio mamorio bado si wa rahisi, bado hawezi kupona.
Mhm. Okay. Shukran sana mpaka hapo G3. Najua story manze uko nao mingi, insights za pale mtaani uko nazo mingi, lakini juu ya wakati na time tutaifikisha hapo kwa leo. Anyway bro, shukran sana kwa story yako. Shukran kwa hiyo info. Na bro, kwa mtu yoyote mwenye maybe anasikia hii story, maybe anaweza taka kukupatia. Najua tulibonga naye part 1 na ulipeana namba na pia ulisema support unaweza hitaji, lakini pengine maybe kuna mtu ndio anakuona kwa mara ya kwanza kwa hii part 2. Unaweza tu mwambia support, unaweza hitaji support aina gani na namba ni gani, tukimalizia.
Namba ni 0726 87 111 3.
Ehe.
Ni support naweza hitaji niokolewe tu. Nipate yani, unaona mi toka nikiwa myang nimeishi kutamani yani kuwa yani Ule mjamaa amesomea guidance and counseling na amesema
Okay, yeah, sure.
mimi natamani mtu anaweza nipatia hiyo knowledge, eh? Niweze kuokorea maboy pale ghetto. Unaona? Na bado nauzaga tu official hivi.
Ehe, Clad, eh?
Tukladi tu official hivi, tu juu tu hivi. Ukataka ukaona tu bado iko fine, naweza nistua bado nikuselectia size yako.
Sure. Okay. Shukran sana, shukran sana. So guys, hiyo imekuwa ni story ya G3 ama G3. Pia majina yake kamili amewaeleza. Anyway, for support and help ametupatia namba yake na ametupatia pia majina. Just go through there ama enda kwa hiyo namba, reach him through that number. Hiyo ni story yake na umesikia a lot of experience, a lot of things that zina happen pale ghetto. Ametupeleka tu through, ametupeleka step by step, tuambia the way guys wanaingia kwa crime, ametuambia venye crime ya mavijana iko, crime ya madem venye pia wanaipiga. Pia amesema pia kuna vile girl child kwa crime kuna venye like ana favor in a way, lakini boy child manzee kuna venye anaumizwa, anakanyagua chini.
Kwa favor.
Anyway, crime yoyote either ya girl child ama ya boy child hakuna yenye tuna support. Tunasema tu tunatia zi kwa crime. Anyway, remember I'm your host Mike Explain. And kindly make sure umesubscribe, umelike, comment na kushare hii show yetu ndio ifikie wasee wengi hapo mbele. Izungumze nao, watahadharishe na hata pia kuelimisha. Huyu amekuwa ni G3 na story yake na tunasema shukran. Till next time, this has been XPLAINED+254. Say bye bye.